Wapendwa watazamaji wa television na wasikilizaji wa redio, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Padre Jovitus Francis Mwijage, mkurugenzi wa mashirika ya kipapa katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Leo tunaazimisha Dominika ya Misioni, na Baba Mtakatifu huwa anatoa ujumbe tunapoazimisha Dominika ya Misioni ulimwenguni. Na ujumbe aliyoutoa mwaka huu una kauli mbiu, hatuwezi kukaa kimya juu ya yale tuliyoyaona na kuyasikia, ambayo ni nukuu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 20. Na ujumbe huu unapofika kwenye ofisi yetu ya mashirika ya kipapa ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, huwa tuna utafsiri katika picha. Tunajaribu kutafsiri ujumbe huo katika picha ambazo tunaziweka kwenye bango hilo mnalo, kama bango hilo mnaloliona hapo. Na mwaka huu tumetafanya hivyo kwenye bango hilo, na ninaanza kwa kueleza yaliyomo katika bango hilo, na baadaye kama ilivyo ada, Baba Askofu Mkuu Damian Dennis Daru, ambaye ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Songea na mwenyekiti wa Tume ya Uinjilishaji, naye huwa anatoa utangulizi wa ujumbe wa Baba Mtakatifu. Kwa hiyo kabla sijatoa utangulizi huo, ninaomba kwanza nieleze jinsi ujumbe huo ulivyotafsiriwa kwenye bango letu mnaloliona. Kuna picha ambayo iko juu ya bango ambayo inaonyesha Bwana wetu Yesu Kristo anaosha mtume ambaye alikuwa Mtume Petro, kama tunavyoambiwa katika Injili, anamuosha mguu. Na Baba Mtakatifu katika ujumbe huu anasema Bwana wetu Yesu Kristo ametuita kwa upendo kila mtu binafsi, na anaendelea kutuonyesha upendo huo. Na hivyo hivyo aliwaita mitume kwa upendo na akawaonyesha kwamba wafanyiane hivyo kama alivyowafanyia yeye, yaani waoshane miguu. Kwa hiyo kwa ujumbe huo Baba Mtakatifu anatutaka nasi tuoshane miguu, yaani tusaidiane, na hasa katika kipindi hiki cha corona. Anasema kwamba kuweka umbali au tunayoita social distances zitufanye tutengane, bali zitufanye tuweze kusaidiana kwa karibu zaidi na kumuona aliye na shida ni nani. Kwa hiyo anatualika tuoshane miguu sehemu yoyote tulipo, yaani tusaidiane sehemu yoyote tulipo. Hiyo ndiyo picha ya kwanza. Na picha ya pili ni ile ambayo iko chini. Tunamuona huyu ni Buruda ameshikilia Biblia mkononi mwake, lakini yuko katika mawimbi ya ziwa. Kwa hiyo yuko katika mawimbi na anapeleka ujumbe.
wa habari njema kwa watu walio katika shida. Kwa hiyo tunamuona huyu bruda ambaye amesimama akiwaangalia wale walio mbele yake. Picha hii inatualika kwamba hata mitume walikuwa na changamoto mbalimbali, lakini changamoto zao hazikuwafanya warudi nyuma. Kama tunavyosoma katika historia ya kanisa, waliteswa, walifungwa, walikuwa na mawimbi, walipatwa na mawimbi makali au changamoto mbalimbali. Lakini anasema changamoto hizo Baba Mtakatifu kwamba ziliwafanya ikawa fursa ya kuendelea mbele. Kwa hiyo hata na huyu brother aliyeshikilia Biblia, licha ya kwamba yuko kwenye mawimbi, lakini anakazana aende awafikie wale, awapelekee habari njema. Na sisi tunazo changamoto za maisha, tuko katika mawimbi, tunapambana na mawimbi mbalimbali, lakini tusikate tamaa, na hasa wale wanaohubiri habari njema. Alafu upandeni mwake katikati kuna picha ya Ekaristi. Padri ameshika Ekaristi, anatoa baraka. Bwana wetu Yesu Kristo anatoa baraka. Baba Mtakatifu anasema katika ujumbe huu kwamba tunapopatwa na shida yoyote na utume wetu utaweza kufanikiwa ikiwa tutamwendea muinjilishaji mkuu, yaani Bwana wetu Yesu Kristo wa Ekaristi. Kwa hiyo tusiende sehemu yoyote ile, tumwendee Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiye mwanzo na mwisho wa yote, ndiye atamaliza changamoto zetu. Alafu picha nyingine iliyo upandeni mwa picha inayoonyesha Ekaristi, kuna sista mmoja anatafakari Biblia katika jumuiya ndogo ndogo. Kwa hiyo Baba Mtakatifu anatualika kwamba neno la Mungu ndiwe liwe taa ya kutuongoza. Kwa hiyo unaona hawa katika maisha yao wanatafakari Biblia kwa pamoja, ni jumuiya. Kwa hiyo na sisi katika tunaalikwa katika jumuiya ndogo ndogo kutafakari Biblia na hata katika familia. Ukipanda juu, kuna sista mmoja anawapatia zawadi watoto. Naona wamenyosha mikono. Na hii nataka inawakilisha watawa wote hasa wa kike. Na Baba Mtakatifu anasema katika ujumbe wake kwamba anawashukuru wale wote ambao wako katika utume wa kimisionari. Na huyu sister ni misionari. Kwa hiyo huyu sister anawakilisha wamisionari wote Baba Mtakatifu anaowashukuru ambao wanafanya utume wa aina mbalimbali katika sehemu mbalimbali hapa duniani. Na picha ambayo ipo kwa yule aliyeshika Biblia ambayo inaonyesha watoto wakimsaidia mlemavu, hasa watoto wa Utoto Mtakatifu, inaonyesha kwamba na watoto kama atakavyo tuambia Baba Askofu Daru, kila mtu ana kitu cha kutoa, hakuna asiye na kitu cha kutoa. Na Baba Mtakatifu hilo amelisema Na analisema sasa, narudia kwa namna nyingine, lakini alisema kwa ujumbe wa Dominika ya Misioni ya mwaka 2018 kwamba kila mtu ana kitu cha kuchangia. Unaona watoto wanachangia kitu fulani kwa huyu mlemavu. Kila mtu, hakuna aliye maskini. Wote tuna kitu cha kuchangia. Na maisha, anasema hata maisha yetu ya kila mmoja yanaonyesha mchango wake. Kuwepo kwake tu kunaonyesha mchango wa kila mtu. Kwa hiyo kwa ufupi, hii ni tafsiri ambayo ni ya bango ambalo limetolewa mwaka huu na ofisi ya mashirika ya kipapa ikijitahidi kutafasiri ujumbe wa Baba Mtakatifu katika picha. Kwa hiyo baada ya kueleza bango hilo, ninakukaribisha uendelee kuungana nami kusikia utangulizi aliyoutoa Baba Askofu Mkuu Damian Dennis Daru ambao unatangulia ujumbe wa Baba Mtakatifu ambao ninausoma kama ifuatavyo. Baba Askofu anasema, mwaka huu katika nafasi ya Dominika ya Misioni, Baba Mtakatifu anatualika tunapopata nguvu ya upendo wa Mungu na kutambua uwepo wake kama Baba katika maisha yetu ya binafsi na ya jamii, hatuwezi kuacha kuyatangaza na kushirikisha yale tuliyoyaona na kuyasikia. Uhusiano wa Yesu na wanafunzi wake na ubinadamu wake kama ulivyofunuliwa katika fumbo la umwilisho, katika Injili na katika Pasaka yake, utuonesha kwa kiwango gani Mungu anaupenda ubinadamu wetu. Na amenukuu andiko la Gaudium et Spes namba 22. Kila kitu kuhusu Kristo kinatukumbusha kwamba yeye anaufahamu vema ulimwengu wetu na hitaji lake la ukombozi. Na anatuita kushiriki kikamilifu.